Yo, it's another beautiful day. Ni siku nyingine nzuri, ni siku nyingine ambayo tuna afya tele, tuna vibe tele. E bana, taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na rais wa MMB Manzese Music Baby, MADEE ALY kuachana rasmi na muziki. MADEE ALY anamiliki record label ambayo inamiliki wasanii kadha wa kadha. Mmoja kati ya wasanii wanaomilikiwa pale kwenye Manzese Music Baby ni pamoja na Janjaro, alafu kuna Maarifa Big Thinker. E bana, MADEE ALY ametangaza rasmi kuachana na mziki. Kwa hiyo amestaafu mziki na sasa na kuendelea, kuanzia sasa na kuendelea hatafanya tena mziki. Kwa hiyo huenda akawa anajishughulisha na shughuli za mziki, kuwasimamia wasanii wake, kuendesha record label yake, lakini pengine hatutamuona akiimba mahali popote au akitoa nyimbo yoyote mpya. Nyimbo zake za zamani huenda zikasalia kwenye vichwa vyetu, zikasalia kwenye rekodi zetu, lakini uwezekano wa yeye kutoa nyimbo mpya basi umeishia hapa. Ametangaza rasmi yeye mwenyewe kupitia Instagram story yake pamoja na kule Twitter ameposti kwamba anaachana na muziki rasmi. Hii ni posti ambayo ameishare MADEE ALY kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter, baadaye akaja kuiposti kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram. Ameposti story pale Instagram. Ujumbe huu unasomeka hivi: umri wangu umekwenda sana, namshukuru Mungu kwa huu muda alionipa, cause nimeshuhudia marafiki wengi sana hawakubahatika kufika 40 plus. Hapa namaanisha umri wa miaka 40. Akaendelea kwa kusema why me? Asante Mungu, nachokisikitika ni kuchelewa kuwa mtu mwingine. Akaendelea kwa kusema umaarufu mbaya sana, nimeamua kuacha yote, naanza na hisi sitaki tena mziki na mengineyo. Kwa hiyo huu ujumbe ukiutafsiri kwa haraka haraka ni kwamba MADEE ameshaachana na muziki, hataki tena muziki na mengineyo, pengine labda bata za muziki na vitu kama hivyo. So huu MADEE ALY ni mfanyabiashara, kwa hiyo huenda akastick sana kwenye biashara na masuala ya muziki asihusike kwa namna moja ama nyingine, au akahusika vyovyote vile, lakini ujumbe huu inaonyesha kwamba amechoka kuishi kistar, amechoka kuishi maisha ya muziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndugu yetu MADEE ALY ameachana na muziki, mkongwe legendari huyu. Na hii ni peji yake ya Instagram, ukurasa rasmi wa MADEE ALY Seneda. Actually amefuta posti zake zote, machapisho yake yote ameyafuta. Kuna chapisho moja tu ambalo ni kama ame design, kama amenyosha mikono juu hivi, kama kuna kitu alikuwa anakizungumza, kuna bendera pale ya taifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni dhahiri kwamba mwamba ameamua kuachana na muziki, afanye mambo mengine. Pengine muziki unamletea shida, pengine kuishi kistaa amechoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni akaunti yake na amefuta hizo posti zote, amebakiza posti moja tu. Na bwana MADEE ana wafuasi kama 2,900,000 hivi na zaidi hivi, na amewafollow watu 361 tu. Kwa hiyo MADEE ALY ameamua kuachana na muziki. Ukiwa kama mdau wa muziki, shabiki wa muziki, shabiki wa MADEE ALY, shabiki wa hip hop, hebu tuambie kitu gani ambacho utakimisi kutoka kwa MADEE ALY, rais wa Manzese Music Baby MMB. Utakimisi kitu gani? Tuambie kwenye comment. Usisahau kucomment, kulike, kushare. Bana, tuko pamoja sana, tunakubali sana mchango wako wa kuendelea kuwa nasi. Instagram tunapatikana kama Dollars TV.
Pale mjini TikTok pia tunapatikana kama Dollars TV. Kwa hiyo endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii na sisi tutaendelea kukupa update mbalimbali.